Kutokana na kadhia ambayo tumeipata hapa siku za karibuni, na ndio kwa sababu tuliwapa pole, kwa sababu usumbufu ulikuwa mkubwa mpaka jana jioni tumelazimika kuyachukua mabasi 60 yale mapya kuyaleta yafanye kazi huku kivukoni hapa Kimara, na yale ya blue 30 kwa na mabasi 90. Kwa hiyo tunaamini mabasi haya 90 kama ambavyo yameanza asubuhi leo yataendelea kupunguza ukali wa upungufu wa mabasi kwenye njia yetu. Kwa leo tumekagua hii kuona hali halisi, kwa sababu jana jioni pia kulijitokeza kadhia. Tukasema lazima tuwasiliane nanyi wananchi, lazima tuje tuwasihi wananchi, lakini lazima tuwahakikishie kwamba tunaendelea kuimarisha usafiri huu. Mpaka mchana huu ni mabasi 20 ndio mapya ndio yameingia, lakini mpaka jioni saa 11, 12 mengine 40 yataingia na kufanya 60. Haya 20 pamoja na haya 30 kufanya 50, angalau yameleta utulivu huu. Tunaamini tukiongeza 40 utulivu utarejea na hakutakuwa na kuchelewa sana kwenye vituo vyetu. Mimi nimekuja kuwasihi Watanzania wenzangu tuendelee kuiamini serikali, kwa sababu kazi inayofanywa na kundi lote hili ni kuhakikisha kwamba Watanzania mnapata huduma hii iliyo bora, na ili mradi tumeanza, tunaendelea. Kwa hiyo kuanzia sasa hatutarudia kosa la kupokea fedha cash. Hapo kila mmoja awe na kadi yake, atakuwa na chanja kwenye mashine na ule atailipa kupitia mashine hiyo. Lengo ni kwamba fedha hiyo ikipatikana, haya makampuni yaweze kukarabati na kununua mengine. Huo ndio udhaifu ulijitokeza kwenye kampuni hii ya mabasi ya blue kipindi chote hiki kukusanya fedha kesh. Kumekuwa na ukusanyaji usiokuwa wa uaminifu, ukawapelekea kushindwa kuendesha kampuni. Lakini kuanzia sasa, na kwa kuwa tumewapa private sector au sekta binafsi, tunaamini tutaendelea, tutapowapa kuwapa ushirikiano watafanya kazi yao vizuri. Nimshukuru mwenye kampuni hii Moffat, Mtanzania mwenzetu ambaye ndio ameshaleta mabasi 151, bado 49, amejipanga kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo mabasi ya 60 yanakuja huku plus ya 30 kufanya 90, kuanzia asubuhi ya leo yameanza na yataendelea. Kwa hiyo muwe na uhakika wa usafiri. Mkiwa hapa kwa namna yote ile hamtakaa muda mrefu sana, na sisi tunaendelea kusimamia na kufuatilia mwenendo wa utoaji huduma ili na nyie ratiba zenu mziendeshe vizuri. Unataka kwenda mjini, unataka kurudi saa ngapi, uwe na uhakika. Na mabasi yatakuwa yanapishana wakati wote. Na nimeagiza, nimeanza kuzungumza Kigamboni, Kivukoni, nimewaagiza hao wasimamizi alfajiri kuwa na mabasi mengi zaidi, kwa sababu uhitaji wa wananchi kutoka hapa kwenda mjini ni mkubwa. Muda wa mchana kama huu kusipunguzwe mabasi, hati kwa sababu watu ni wachache. Nataka gari isimame, imeingia watu wanne iondoke, ili nyingine ije isimame, watu waondoke, nyingine isimame, watu waondoke. Huduma hizo ziende kama ambavyo tumetaka ziende. Ndugu wananchi, tunawasihi hata ukichelewa kidogo mwende tulivu. Miundombinu hii tuliyoiweka iweze kutusaidia kwa muda mrefu. Najua ni wakati mwingine labda majibu sio mazuri, muendelee kuvumilia na tutaendelea kurekebisha hali hiyo kadiri tunavyoendelea. Kwa hiyo nimeona nije tuone kwanza mifumo ya nauli, Imetengamaa. Mbili, mtu wa mabasi ametuhakikishia mpaka jioni mabasi yote 60 yataingia hapa, na yale 30 yote 90 yataendelea na safari. Kwa hiyo naamini upungufu hautakuwa mkubwa kama mwanzo, na kwa hiyo hakutakuwa na tatizo la usafiri kama mwanzo. Na hali hiyo kama tulivyosema tutaendelea kuifuatilia. Mheshimiwa mawaziri wa TAMISEMI, DART isimamiwe. Tumeanza vizuri asubuhi ya leo, tunarekebisha makosa ya nyuma, tusirudi kwenye makosa yale ya nyuma. Mtu akiwa na hasira anasema mengine mengi tu, mengine hayapendezi kuyasikia, lakini kwa sababu ya hasira tu, sio dhamira, ni hasira tu, tusiwafikishe hapo. Na usimamizi huu pia kukutana na hawa wasafirishaji binafsi, wanakwazwa na nini, ili wasaidiwe kurekebisha hayo, wafanye kazi yao vizuri. Kwa wananchi, nilikuja pia niwasalimie, niwape salamu hizi kutoka kwenye serikali yenu. Maamuzi ya Mheshimiwa Rais ya kuondoa watendaji na kuleta wengine yatasaidia kuimarisha DART yenyewe na UDART ambayo ni kampuni ya usafirishaji. Niseme tu, tukishakamilisha safari ya njia ya Gongo la Mboto ambayo sasa hivi imefikia 90%, wanakamilisha eneo la mwisho la kubadilisha mabasi, na yenyewe itakuwa mabasi yake yameshafika, yataingia. Bado hatujatangaza Moroko, Mwenge, Tegeta ambayo sasa hivi imefikia 45% 50. Itakapofikia 70 70 hivi tutatangaza zabuni tuongeze kampuni nyingine. Tunataka kila njia iwe na kampuni moja. Kila njia. Hatutaruhusu kampuni moja kusafirisha njia zote, itakuwa ngumu. Huyu Mbagala hapa mwingine, Gongo la Mboto mwingine, Tegeta mwingine, na kila mmoja afanye kazi yake vizuri. Haya ndio malengo yetu. Kwa hiyo nawashukuru kwa utulivu wenu kuanzia asubuhi. Yaani wasihi muendelee na utulivu huo, mabasi yapo, mtaendelea kuyatumia, tuyatumie vizuri. Na sasa yuko mtu mmoja alitaka, ameshauri serikali tusijaze mno, hatutafikia hatua hiyo. Watu wakikaa kwenye viti na wala kushika vile vibanzi basi, ili kila mmoja asafiri kwa nafasi. Hayo ndio malengo yetu, na tunaamini wasafirishaji Moffat mzingatie hayo. Watu wakishajaa, ondoa basi, mnaleta basi nyingine, ili tuone kama kuna upungufu unatuongeza yale 49 na ukuja mengine unaweza ukamega ukaleta huku pia, ili hii route hii ya kwanza hii iweze kuondokewa na hili tatizo. Najua Mbagala watu ni wengi pia, lakini tutaangalia jinsi tunavyokwenda ruti zote mbili. Yule mwenye nayo akishaleta basi tutaconcentrate huko kwa Mbagala. Kwa Watanzania wenzangu, niliona nije nizungumze na nyie hayo. Ndio.